Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na issue ya Jacqueline. Huyu ni aliyekuwa mke halali kabisa wa marehemu Mengi, ambapo tunafahamu mpaka sasa hivi bado alikuwa anahangaikia issue ya mirathi huyo mjane huyu. Kwa hiyo sasa hivi ameweza kugonga tena mwamba kwenye kesi yake hiyo ya mirathi kwa sababu anapambana na ndugu pia wa marehemu, lakini pia kuna yule mwanamke mwingine mkubwa ambaye alikuwepo before ya huyu Jacqueline. Sasa Mwananchi hapa wameweza kutoa hii ripoti na Mange Kimambi pia akaja akaweka neno lake, ambapo Mwananchi anasema kwamba mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini Reginald Mengi, Jacqueline anaitwa Jacqueline Ntuyabaliwe, ile jina nashindwa kulisoma kisijui, Ntuyabaliwe, anasema kwamba na wanawe wamekwama kutetea wosia ulioachwa na marehemu baada ya mahakama ya rufani kupata shauri lake la kupinga uamuzi wa mahakama kuu. Jacqueline alifungua shauri mahakamani hapo la mapitio kufuatia hukumu ya mahakama kuu iliyokataa wosia uliodaiwa kuachwa na marehemu Mengi. Shauri hilo la mirathi namba 39 ya mwaka 2019 lilifunguliwa na watu wanne wakiwemo ndugu wa marehemu Mengi. Mahakama hiyo katika uamuzi wake uliotolewa juzi na jopo la majaji watatu Rehema Mkuye kiongozi, Dr. Paul Kihwelo pamoja na Pentarin Kente, anasema lilitupa shauri hilo kutokana na kasoro mbili zilizoonekana kwenye kiapo cha Jacqueline na cha wakili wake ambaye anaitwa Audax. Anasema vilivyoambatanishwa katika maombi hayo. Kasoro hizo ambazo mahakama imekubaliana nazo ni viapo kuwa na maelezo yasiyopaswa kuwemo kwa hoja zinazohitaji ushahidi, maoni, mapendekezo na hitimisho, na nyingine ni kutobainisha chanzo cha taarifa zilizokuwemo kwenye viapo hivyo. Unaona bwana. So hapo hiyo ni hao ni Mwananchi wameweza kuripoti hiyo taarifa, ambapo Mange Kimambi akaja akasema kwamba tatizo Jacqueline Mengi yeye anataka kupata zaidi ya anavyostahili, na watoto wakubwa pia wanataka kupata zaidi ya wanavyostahili. Hii kesi naona kabisa haitaisha leo wala kesho. Kila siku watakuwa wanakata rufaa. Kikubwa wangekaa tu wakakubaliana kila mmoja apate anachostahili kuliko kila siku kusumbuana mahakamani. Of course. Ushauri mzuri sana. Ushauri mzuri sana kwamba Jackie anataka kupata kikubwa kuliko anachokistahili, lakini pia watoto wale, watoto wakubwa wa Mengi wanataka pia kupata kikubwa kuliko wanachostahili. Sasa hapo ndo inakuwa ni vuta nkuvute. Ndio maana watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanalaumu Jackie kwamba kwa nini tu asiseme okay, basi sawa, mimi napata hivi na hivi na hivi na hivi, apewe, alafu wale pia wapewe cha kwao wanachoking'ang'ania, kila mmoja achape mwendo. Watu wanaona kama wale watoto wana haki wale watoto wakubwa Mengi kuliko Jackie, kwa sababu watu wanasema kwamba Jackie alivikuta. Jackie alivikuta na wale watoto ndo wana haki zaidi. So hapo sijui, hayo ni mambo ya mahakama jamani. Huyo akaja akasema kwamba alijua kuzaa na matajiri, akimzalia basi urithi atapata. Matajiri hawatoi urithi kihunihuni. Urithi unaanza kwa aliyeanza naye kuzichuma, dheni mabaki mtapata nyinyi wadandiaji. Huyu hapa pia inaonekana mwanaume wake labda anayo mambo, kwa sababu ameongea kwa hasira kweli yani. Anasema kwamba urithi atapata yule aliyeanza naye kuchuma, mabaki Mtapata nyie wadandiaji. Sasa hapo hiyo wadandiaji ameandika wadandia korodani. Mwingine pia akaja akasema goodbye. Gold digger. Gold. Huyu akaja akasema kwamba Jacqueline, achana na hii kitu bwana Jackie, achana na hii kitu. Mungu amekufunulia mlango another side. Hujui mbele kuna kitu gani, kuna kitu kinaitwa restoration. Trust in God. Anajua haki ya wajane. Soma Biblia wewe na wait for restoration. So huyu hapa anamwambia Jackie achane nayo mambo bwana. Na watu wengi by the way wanamwambia Jackie achane na hivyo vitu. Achana navyo Jackie. Mwingine pia akaja akasema kwamba pole, alijitolea muda mrefu sana kuishi na huyo mzee, akimrubuni amwachie mali. Ningekuwa mimi ningesimamia kujiwekea biashara zangu na savings za kutosha benki, nyumba pamoja na usafiri wa uhakika vitakavyosimama kwa majina yangu. Kwenye mirathi na tulia tuli kusubiri sheria. Unadhani angekosa? Watoto angepata mgao ni pasu pasu, na matajiri wanapewa tu kwa matajiri wanapewa tu gawio kila mwezi labda. Anasema mali haziuzwi, zikiuzwa wana asilimia zao pale. Mimi ningesimama tu na biashara zangu, ningesimamia biashara zangu zikue. Yeye alichokifanya ni kujiandikia kiwaraka uchwara kinachochukua kila mali ya marehemu. Huwezi bia watu umewakuta wana umri sawa na wako. Kwa sasa endelee tu kulelewa na mzungu wake. Maisha back to where they used to be. Starehe zina mwisho kwa umri wake. Ilibidi awe anadili na business transaction, sio bwana wa kuprovide. Anasema kwamba she lost big time. Du, tayari kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.